Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, Ahlan Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Miongoni mwa fadhila na mema na barakat ambazo zapatikana katika mwezi wa Ramadhani ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukubali tauba. Binadamu na binadamu wake ni mwenye kuteleza. Kuteleza si kuanguka. Kukosea njia unatakaniwa uwe ni mwenye kusahisha na kurudi katika njia ya sawa. Tauba manake ni arruju. Mtu alikuwa ameenda wrong side, akatanabahi, akarealize kwa anakwenda wrong side, akajisahisha, akaelekea katika mwenendo wa kisawasawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi yake, raghima anfun raghima anfun raghima anfun, ameangamia ameangamia tena ameangamia. Rajulun dakhala alayhi Ramadhan wansalakha walam yughfar lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akataja watu sampuli tatu: mtu mwenye kufunga, mtu ambaye amekutana na mzazi wake mmoja au wawili na isiwe sababu ya kuingia peponi, na mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa mbele yake na asimswalie. Mswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitajwa atakana umsalimie. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo Muislamu atakaniwa afaidike nayo ni tauba katika mwezi wa Ramadhani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ameangamia mtu gani? Rajulun dakhala alayhi Ramadhan thumma nsalakh walam yughfar lahu, mtu ambaye Ramadhani imemwingilia kisha ikatoka na isiwe ni sababu ya yeye kusamehewa. Kuna sababu zote za kumjalia mja kusamehewa. Ndio moja katika dua ambayo tunaisoma katika Ramadhani, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mwenyezi Mungu, Allahumma innaka afuwun, wewe ni mwenye kusamehe kwa wingi, tuhibbul afwa, tena unapenda sana msamaha, fa'fu anni, kwa hivyo nisamehe. Maulama rahmatullahi alayhim wakasema kuwa kuna tofauti baina afu na maghfira. Maghfira ni kuwa umesamehewa, lakini lile maasi, ile makosa bado iko katika sijili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko katika rejista ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini afu kuwa umesamehewa na imefutwa, haiko tena katika sijili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tufaidike sana katika mwezi wa Ramadhani. Mtu ameteleza, alikuwa anafanya mambo ambayo hayafai kuyafanya, aka realize kuwa amefanya makosa, akaomba tauba, Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusamehe. Mtu alikuwa na mtihani wa kuvuta masigara akawacha katika mwezi wa Ramadhani, aweza kuacha baada ya Ramadhani. Mtu alikuwa na mtihani ya kula miraa akasema nitawacha, akatia azma. Mtu alikuwa anakula muguka akasema Ramadhan nimewacha na baada ya Ramadhan pia nitawacha na kadhalika. Almuhim, mwezi wa Ramadhani ni fursa kubwa ya kufanya tauba na Mwenyezi Mungu anapenda sana kusamehe waja wake. Mpaka hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
شكور والرب تواب شكور. رمضان.